Bana, Honey ngoma mpya ya Zuchu kutoka WCB ni ngoma ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana mitandaoni, lakini pia katika vyombo mbalimbali vya habari. Na leo tukasema tutaireview hii video kama kipengele chetu kipi ambacho kimekuja ndani ya Bongo5, na tutakuwa tuna review ngoma baada ya ngoma, lakini tunaanza na ngoma ya Zuchu Honey ambayo ina siku moja tu toka itoke na sasa hivi ina views zaidi ya 690,000, lakini pia na comment zaidi ya 2,600 na ni mapokeo makubwa sana. Sasa video tumeona ina sini zaidi ya sita sini, tukiangalia mtiririko wa zile matukio, kuna tukio la kwanza akiwa kitandani, lakini pia matukio yote ni matukio sita. Na ndani ya review kila tukipata review au nafasi hii tutakuwa tunazungumza na madirector ambao wameshughulika ndani ya video hii. Tukiangalia sasa hivi madirector kama wamepoa sana kwenye issue ya ile production kubwa ambao wamekuwa wakizifanya. Hivi karibuni nilikuwa na Nicholas akawa anazungumza sasa hivi wasanii kidogo nguvu wamepunguza kwenye issue za production za video. Sasa leo naye director ambaye amefanya hii video ya Honey aitwa Forex, na tutazungumza naye kuhusiana na project hii, na tulikuwa tuwe naye studio siku ya leo, lakini kwa bahati mbaya amepata dharura akiwa na majukumu mengine, tukasema tutampigia simu tuchambue japo kwa ufupi kuhusiana na hii project na atueleze ugumu ulikuwa wapi, urahisi ulikuwa wapi, na tunaona kuna mabadiliko makubwa sana kwenye hii project. Naomba tumrukie hewani ili tuzungumze naye kidogo kuhusiana na hii project. Lakini pia project hii ni project ambayo imeonekana itapokewa vizuri sana. Forex, mambo ni aje brother?
Safi.
Mambo ni aje brother?
Mambo poa poa.
Kama nilivyokuambia nitakupigia simu kupitia review ya Bongo5 ambayo tunaangazia sana video kali ambazo zimepokewa kwa kishindo sana. Na video ambayo tunayo mezani siku ya leo ni video ya Honey ya kwake Zuchu kutoka WCB. Bila shaka wewe ndo director bwana, ama?
Kweli kabisa, kwa sahihi.
Okay, jina kamili unaitwa nani labda kwa watu ambao labda kuni jina lako labda hawalijui labda?
Yeah, jina la passport naitwa Saidi. Saidi Doto.
Okay, Saidi Doto.
Yeah.
Okay, na jina la kikazi ndo hilo unaitwa
Pole.
Fole. Okay. Bana, kwanza hongera kwanza, video ni nzuri. Tumeona katika kuireview tumeona kuna sini zaidi ya sita. Si ndio kweli ama sio kweli?
Moja, mbili, tatu, kama tano hivi. Sita zimefika kweli?
Sita zimefika kwa sababu sini ya kwanza kitandani, ya pili yuko kwenye kama anatoka nje, alafu kuna sini ya jengo, kuna yupo kwa Zemboka pale, sijui ni sini nyingine, alafu kuna ile anatoka tena nje.
Okay.
Ziko kama sita tano hivi, lakini as ndio wewe ndio director umesema tano, it's okay.
Yeah.
Okay. So far idea ilikuwaje kwanza? Ilikuwa ni ya kwako ama ya Zuchu?
Cha kwanza ile ilianzia mimi nilikuwa naye studio.
Okay.
So nilivyosikia nyimbo tu nikatamani kufanya kitu. Yeah. So nikatamani tu nifanye tu, nikampa tu ile opening tu ya kwenye kibaraza pale nje. Natamani nifanye kitu kama hicho hata kikiwa cha sekunde 1 au 5 kama promo tu. Akasema why tusifanye kesho nyumbani. Yeah. So ilikuwa kama mzuka tu. Yeah, ndio.
Okay. Kwa hiyo mkaamua ndio ilikuwa nyumbani kwake pale.
Yeah, vile tumefanya nyumbani kwake.
Ah, okay. Na so wewe scene ambayo unataka uifanye ni ile ametoka kwa Zimboka.
Yeah. Ile ya kwenye pale hapo ipo kibarazani, ipo kibarazani.
Ah, okay. Akaingia na yule jamaa ambao anacheza cheza sana muziki, yule kijana yule pale.
Alipotoka kitandani.
Ah, alipotoka kitandani tu.
Akatoka. Yeah. So nitamani tu kile kitu nikifanye tu kwa staili hiyo.
Okay.
Akasema ni kizuri, sasa tunaweza tukafanya ili hata vitu tujazie tu tushoot tu yote. Hiyo hata kama lyrics video.
Okay. Una experience ya muda gani kwenye music video za hivi? Labda tumezoea tukiwaona majina makubwa kama kuna Nskana, kuna Kenny, kuna wengine wengine wengi tu. Kwako una experience kiasi gani?
Kusema kuingia kama kuingia inaweza ikawa kama ni miwili so mitatu. Ya, ila Nafikiri mwaka huu ndo nimeanza ile kuonekana watu kunitolea macho, lakini kuwaso tumeanza na miaka kama 10, watu wananijua, watu wasanii wananijua kwa sababu nilianza nyuma ya migongo ya watu.
Mm.
Ya, nilianza nilikuwa na shoot behind the scene, napiga picha.
Mm.
So wasanii madirekta wananijua na wengi nimefanya nao kazi, sio Ankana, si Kemi, si Ivan, si Traveler.
Mm.
So nimekuwa nyuma ya mgongo wa watu kwa muda mrefu.
Okay. So kufanya kazi na Zuchu ilikuwa yani ilikuwa ni moment ya namna gani labda, kwa sababu tukiangalia Zuchu, tukiangalia top ama A-list artist yuko pale tunamuona.
Kwenye kufanya yeye ndo kiukweli, yeye ndo alijitafuta baada ya kuona kwamba huyu mtu tunaweza tukafanya naye kitu jambo.
Mm. Mm.
So akanicheki Instagram, akaniambia follow na moja, natamani tufanye kazi. Sasa tunaweza tukaonana tukafanya.
Mm. Mm.
Akaniambia sawa, mimi nikamtafuta tukafanya, akanipa acoustic, kuna acoustic fulani hivi za Jalo hivi.
Mm.
Yeah. Nikafanya naye kazi ya kwanza, ya pili akapenda, ya tatu kumekuwa mwendelezo, imekuwa kama bond imeme.
Mm.
Yeah.
Ni msanii wa namna gani kwenye kufanya naye kazi, issue za kibosi bosi, as tunajua ni mabosi zetu pia.
Yaani utachomwahidi hakikisha lazima uwe nacho. Yaani kama ulimwahidi nitakuja tu labda saa 1, inabidi uwe saa 1. Ulimwahidi labda kutakuwa na labda na soda, inabidi uwe soda. Lazima uulizie. Yaani mtu ambaye anaketi sana unachoongea nacho day one.
Mm. Mm.
Kwamba ahadi yako ile ya ukweli, yaani kesho usimtete maneno mengine, ni msanii. Kwa hiyo ukienda tofauti kidogo lazima tu mtakwaruzana kidogo.
Okay. Umewahi kuzingua naye yaani kuzinguana naye kwenye project kama hii?
Project hii ila kuna nafikiri ile naimba kuna kitu niliahidi tena nilishindwa kukipata Kitanzania.
Mm.
Ilikuwa kidogo changamoto kukipata. So mpaka siku na shoot sijakipata.
Mm.
Alipofika tu akaulizia. Nikamwambia ndugu yangu nimefight nimekosa.
Mm.
So tulikwaruzana hapo, nikamwambia yeye alipanic kwa sababu naye alikuwa anatamani akione hiko kitu.
Mm.
Yeah.
Okay, so comment mpaka sasa hivi zikoje as kwa watu wa karibu kuhusiana na video na nini, unazionaje as wewe ndo direct, lakini pia kuna creativity nyingi umeifanya ndani yake?
Kiukweli comment sijapokea comment mbaya. Ila nishazizoea comment nzuri.
Yeah.
Yeah, yaani comment mbaya sijapokea bado. Inawezekana watu nazo labda kuniambia wanahofia.
Ah, okay.
Nashukuru hizo zile tu nzuri.
Mm.
Sasa hiyo nayo ni changamoto pia. Lakini kwa kila mtu nzuri kwa nini? Imenyooka sana kitu hicho.
Mm. Okay. So video kama hizi waga unafanya kwa gharama gani labda?
Gharama kiukweli huwaga inategemea kutokana na idea ya mtu.
Yeah.
Ila ina bei ya kuanzia, bei elekezi
Ambayo
ambayo ni kama milioni 8 ya Kitanzania.
okay.
Yeah.
Okay. So far tuna video sasa hivi na 700,000, bila shaka itaenda mbali sana, na tumeona kwenye trending iko nafasi ya pili ikishindana na video ambayo yuko Jux pamoja na Diamond pale. Ngoma unaiona mbali, wakati pia mlikuwa wakati mna shoot mlikuwa mnaiona ama mlikuwa mnazungumza hii ngoma itafika mbali?
Kwa mimi binafsi nilikuwa naiaminia, yaani kwa staili ya ule muziki.
Mm.
Ndio naiona mbali kiukweli.
Okay, so una lipi sasa la kuambia madirector wengine ambao wanafanya kazi hizi kwa muda mrefu ama wengine bado hawajapata nafasi kama ambao umeipata wewe? Tunaona ngoma kama hizi kutambulishwa na project kama hizi ni jambo kubwa sana. Una lipi la kuambia?
Cha kwanza tuwe wabunifu. Ubunifu ni kila kitu.
Mm.
Ya, tukiwa bunifu nadhani hata wao wasanii hawataenda mbali kumwaga hela huko.
Mm.
Watatamani kufanya kazi na sisi.
Mm.
Ya, cha pili si wenyewe tu tupendane.
Mm.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana director, nashukuru sana kwa muda wako kuhusiana na video hii basi.
Asante sana.
Shukrani sana. Mtazamaji wa Bongo5, kama alivyosema, tutakuwa na director ambao ameifanya hii video ya Zuchu, wimbo mpya Honey, na tumeona amezungumza mambo mengi sana, lakini comment ambazo tumeweza kuzipitia katika video hii nyingi zinasema hii ngoma itaenda mbali kutokana na namna walivyoandaa hii project. Ukizungumza mandhari yake kwenye ngoma haina maneno mengi, ni video ambayo ina dakika 2 na sekunde 20, lakini pia ni video ambayo ya kuchezeka, yani ya unajua Zuchu ni msanii ambaye anaburudisha zaidi, na tukiangalia hata project zake nyingi ni za kuburudisha, na amekuwa ni msanii wa kutengeneza hit song. So tumeona wazungu kutoka Ulaya wameipenda, lakini pia Asia tumeona, lakini pia na India. Huenda ngoma ikaenda mbali zaidi, lakini tunaitabiria pia itaishusha ngoma ya Diamond ambayo sasa hivi ina trend namba moja. Hii ndio itakwenda kuwa namba moja. Jina langu ni Yasini Ngitu,